Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kila binadamu kwenye maisha ameumbiwa changamoto, na changamoto zinazotukuta zinatufanya tubadilike tuwe watu wa aina tofauti tofauti. Leo nimeamua kukuletea story kuhusiana na bidada kutokea huko mkoani. Aliamua kuja hapa kwa ajili ya kutafuta maisha baada ya kuchukuliwa na mtu kuja kufanya kazi za ndani. Alifanya kazi kwa takriban miaka 2, lakini baada ya hapo kulipishana kidogo kauli baina yake yeye na bosi wake, ndipo alipochukuliwa na ndugu zake kuwekwa ndani na ndugu zake akaishi hapo. Ijapokuwa sio ndugu wote unaweza kuishi nao vizuri. Changamoto ikaja hapo, huwezi kuishi kwa ndugu bila kuwa na kazi. Kazi ilikuwa changamoto kwake, ikabidi atoke kwa ndugu aanze kujitafuta moja mbili tatu kwa ajili ya kujikidhi haja zake, lakini pia mahitaji yake kama binadamu wa kawaida. Na dada huyu ambaye tunaenda kuzungumza naye leo ana jumla ya watoto wawili, mmoja wa kiume na wa pili ni wa kike. Wa kiume anaishi na bibi yake huko kijijini ambapo dada yetu alitoka, ila huyu wa kike pia kuna changamoto yake ambayo anaipitia. Mtoto yuko kwa babake na baba kamzuia, alafu picha linakuja baba hana mke. Tuko naye hapa bidada Semeni na tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na maisha yake, lakini pia changamoto zote alizozipitia kwenye maisha tupate kuzifahamu. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Dasemeni, heshima yako.
Safi. Sasa hivi mimi mzima, za kwako?
Safi, mzima? Namshukuru Mungu. Pole kwanza na changamoto za maisha.
Kawaida kwa binadamu.
Naomba nisogee karibu ili tuzungumze vizuri, tusikilizane. Mimi natamani nimfahamu Semeni. Pengine mimi namfahamu ila simfahamu kiundani zaidi. Semeni ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Songea, kwa Ruvuma.
Songea. Okay. Na majina yako halisi?
Mimi naitwa Semeni Yasini Kindamba.
Okay. Semeni Yasini Kindamba kutokea Ruvu, Songea, si ndio? Na elimu ya Semeni ni kidato cha ngapi?
Nilishia darasa la 7 tu. Nilifaulu, badala ya kufaulu baba akawa amefariki. Kwa hiyo sikuweza kuendelea na masomo kutokana na maisha magumu.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Mimi nimemaliza shule mwaka 2005.
2005 ndo umemaliza darasa la 7. Baada ya maisha kuwa magumu,
Kaamua nije huku.
Na ni mtoto wangapi kwenu?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Watatu. Ina maana kulikuwa kuna kaka na dada hapo kati. Na wenyewe walikuwa hawajamaliza shule au hawakuwa na kitega uchumi chochote cha kumfanikishia Semeni kwenda sehemu fulani?
Wao ni wakulima tu wa nyumbani nyumbani. Wengine wameolewa, wengine wameoa hivyo.
Okay. Baada ya Semeni kumaliza darasa la 7 alikaa nyumbani, hakujihusisha na kitu chochote, hata kufanya ufumaji na nini, kujishughulisha shughulisha na shughuli za mikono.
Sikufanya kitu chochote kwa sababu nilimaliza shule nikiwa mdogo, nilikuwa sijui chochote. Kwa hiyo nikawa tunaishi tu nyumbani hivyo, maisha yanaendelea. Mwisho wa siku nikakutana na mtu kanipa ujauzito. Baada ya kunipa ujauzito nikajifungua mtoto ambaye huyo ndo wa kwanza mkubwa aliyomaliza darasa la 7.
Okay. Before hatujafika kwa huyu wa kwanza, Semeni kabeba ujauzito akiwa na miaka mingapi?
Nikiwa na miaka kama 16.
Na sasa hivi ana miaka mingapi? Yaani wewe sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka kama 29.
Kwa hiyo umebeba ujauzito ukiwa na miaka 16. Na sababu ambayo ilipelekea Semeni kubeba ujauzito akiwa kwenye umri mdogo ni nini?
Maisha tu magumu. So unajua kijijini, mnaenda shamba, mnalima, mkirudi hivyo watu mnakutana na watu aina mbalimbali, mnadanganywa huko wa magari. Hivyo unakuwa naye ni kwenye mahusiano, mwisho wa siku mimba.
Okay. Sawa. Semeni ni mtoto wa familia yenye watoto wangapi?
Si tuko 6.
Kwamba wewe wa katikati, alafu kuna mwingine wa katikati.
Wangu wa mwisho ambaye wa kiume.
Na ni wote watoto wa baba mmoja?
Baba mmoja, mama mmoja.
Okay. Watoto wote 6? Kwa baba kafariki wewe ukiwa na miaka mingapi?
Siwezi kukumbuka kwa sababu ni muda mrefu.
Ila huyu wa mwisho unahisi alikuwa na miaka mingapi huyu wa 6 sasa?
Sikufuatiliaga kwa kweli.
Okay.
Sijafuatilia.
Sawa. Sasa twende kwenye hiyo story ya mimba. Huyu mwanaume ambaye alikupa mimba ya kwanza ulikutana naye vipi?
Huyo mwanaume wa kwanza. Yule nilikutana naye huko kijijini. Nilipokutana naye kijijini tukawa tumetongozana, na kipindi hicho niko mdogo, nimemaliza tu darasa la 7, nipo tu nyumbani nyumbani.
Nikakutana naye huyo kaka, kaniambia nataka nikuoe. Mimi siku sita, nikamkubalia, tukaanza hivyo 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 chumba. Mwisho wa siku kanipa mimba. Alivyonipa mimba akawa kama anajiletaleta fulani. Akajileta baadaye akawa ameacha. Nikajifungua mtoto. Nilipojifungua mtoto naye akawa anakuja kuja baadaye alivyoondoka sikumuona tena mpaka leo. Na yeye alikuwa ni mtu anani wa magereji kutengeneza magari.
Na alikuwa anajishughulisha na nini? Okay. Alikuwa na miaka mingapi at that time ambao wewe ulikuwa na miaka 16, yeye alikuwa na miaka mingapi?
Yeye alikuwa mkubwa kwangu.
Okay.
Kwa hiyo akawa ameondoka kwa sababu alisema anaenda kutafuta maisha, ndio sikuonana naye tena na hata simu simpati tena mpaka leo.
Kwa majina unamkumbuka lakini?
Kwa jina mimi namkumbuka tu kwamba ni Yusufu, anaitwa Yusufu.
Yusufu peke yake. Kwa hata kijana wetu kule nyumbani hatujampa jina la babake.
Hapana, nimempa tu jina la kwetu sisi wenyewe.
Na kwa nini ulifanya hivyo?
Kutokana tu na maisha, baba ndo hivyo akawa yani haelekei elekei. Tukawa tu tumeamua tu kumpa tu hivyo. Mwanzo kabisa alikuwa na jina ambalo la huko kwao, lakini mara ya pili nikaamua tu bibi yake yani akajiamua tu akampa tu jina lingine tofauti. Na hata shuleni anatumia hilo jina.
Okay.
Kwa sababu yeye kamlea sana yule mtoto tangu akiwa mdogo mpaka sasa hivi kamaliza darasa la 7 na yupo naye.
Songea huko.
Na kutokana na uchumi, mama mwenyewe sasa hivi ni mtu mzima, hajiwezi. Kwa hiyo mtoto kama hivyo yupo naye, lakini bado yupo naye.
Okay.
Nilivyokuwa na kazi nilikuwa nikipata kidogo natuma. Lakini sasa hivi sijatuma karibia mwaka mzima maisha, sina kazi yote, sina hela.
Sawa, tuzungumzie sasa hili baada ya kupata mimba ukajifungua mtoto ukamwacha nyumbani, ilikuwaje ukaja Dar es Salaam? Maana hii leo tunavyozungumza hapa uko ndani ya Dar es Salaam, Tegeta, ilikuwaje?
Nilivyotoka huko nyumbani. Kule nilivyotoka kwa sababu kule kuna mtu alikuja, alikuwa anatafuta mabinti. Alikuja mbaba. Tukawa tumetokea kama wadada wawili. Tukawa tumekuja huku, akatuleta nyumbani kwake. Tukaenda tukafanya fanya hizo kazi, tumefanya hizo kazi, mwisho wa siku mimi tukawa hatuko vizuri. Nikaondoka, akanipa hela hiyo nusu. Na hata sasa hivi sikumbuki kwa sababu ni muda mrefu, hata sikumbuki ni maeneo gani.
Na muda ambao umekuja kufanya kazi za ndani ulikuwa na miaka mingapi?
Ni muda ashasahau kabisa.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokuja huku ndo tukawa tumepishana hivyo, mimi nikaondoka. Nilivyotoka huku nikaenda Kibamba. Kibamba kwa kina ndugu zangu mimi yani. Kule nikawa nimeishi nao hivyo, ndugu, si unajua ndugu wote hamwezi mkaelewana. Mwanzo tu atakuwa anakupenda, baadaye hivyo nikaamua. Kuna ndugu yangu tena huku Tegeta akanipigia simu, wewe kama unaona huko maisha hayafai, kwa nini usiondoke uje uangalie maisha sehemu nyingine? Nikasema sio kesi, basi subiri nije, kwa sababu mimi nakaa tu, ngoja nije nifanyeje, nianzishe maisha ya kwangu mwenyewe.
Okay.
Nikaondoka Kibamba nikaja huku Tegeta, na Tegeta nilikuwa si
Sawa sawa, kabla hatujafika huku kwa huyu dada ambaye alikuita Tegeta, kipindi ambapo upo kule kwa huyu baba Kibamba ndipo ambapo ulifikia na ukaanza kufanya kazi za ndani.
Kibamba, kuna ndugu zangu tu wengine. Yaani nilivyotoka huku kwenye kufanya kazi
Ni wapi huko ambapo ulikuwa unafanya kazi za ndani?
huko ndo sikukumbuki. Kule Kibamba kwa kina shangazi zangu.
Okay. Sawa. Kule ulipoenda kufanya kazi mlienda wasichana wawili. Ilikuwaje kwa yule mwenzio mwingine?
Yule mwenzangu naye aliacha, aliondoka, alirudishwa nyumbani.
Okay. Na wewe haukurudishwa nyumbani?
Mimi sikurudi nyumbani, nilimwambia mimi bado natafuta maisha, siwezi kurudi leo wapi nyumbani.
Okay.
Basi nilivyokaa kule kwa ndugu, maisha tena akawa kama ni changamoto kwangu. Nikatoka kule ndo nikaitwa tena huku kuja kufanya kazi za mama ntilie sasa. Ile mama ntilie ilikuwa yeye anapika asubuhi na mchana. Mimi nikaomba, yani kwa kuomba, naomba nipike usiku. Kanikubalia, nikawa nauza pale usiku, imeendaenda hivyo, lakini baadaye mazingira tena akawa sio. Akaamua auze yeye mwenyewe. Kwa hiyo alivyokuwa anauza yeye mwenyewe, na mimi hapo ndo changamoto zilivyoanza.
Sawa. Kabla hapo ya changamoto kuanza, kipindi ambacho alikuwa anauza yeye mwenyewe, alipoamua yeye mwenyewe auze biashara kuanzia mchana, asubuhi mpaka usiku, hukupata bana muda wa kumwambia bwana, mi naomba niwe msaidizi wako, nikusaidie hapa ili mradi na mimi nipate chochote kitu?
Yeye alikuwa ashapata wasaidizi kama watatu anao. Kwa hiyo akaniambia siwezi tena kuchukua na wewe ukaishi ukakaa hapa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo alikuwa ashapata. Kwa hiyo pale ikawa changamoto tena kwangu.
Na kipindi hicho ulikuwa unaishi kwake huyo dada ambaye alikusaidia?
Hapana. Nilikuwa sijaishi kwake.
Kwa sababu yeye ana familia zake pia ana maisha yake.
Sawa. Mimi natamani nifahamu hichi. Ulipotoka Kibamba kuja hapa, ulifikia kwa nani? Ulifikia nyumbani kwake ndo ukaanza kazi ama ulifikia wapi?
Kuna rafiki yangu alikuwa amepanga.
Okay.
Nilifikia kwanza kwake, badala ya kuanza kazi nikapata vihela na mimi nikaanza kununua yani godoro pale pale kwa rafiki yangu, nikawa nimeweka godoro, baadhi ya vyombo nikawa nanunua naweka, alafu ndo nikaanza hivyo kupanga.
Okay.
Badala ya kupanga ndo kama hivyo kazi ikawa imeendelea hapo, nipo hivyo hivyo hapo kwenye biashara. Ikawa imeendelea, si ndo ikawa changamoto kwamba kazi ndo nikawa sina. Kwa hiyo nilivyotoka kwa yule dada nikatafuta hela kidogo kwenye ile biashara, nikapata ya kulipia kodi mwanzo kabisa. Nilikuwa najiweza hata kulipa kodi nilikuwa naweza, nalipa mwenyewe, simtegemei mtu. Na hata mwanaume nilikuwa siwezi kumtegemea. Nilikuwa kila kitu nafanya mwenyewe. Na hata familia zangu nilikuwa hata hela huko mkoani natuma mimi mwenyewe kupitia kwenye kazi ile ambayo nilikuwa naifanya. Lakini ile changamoto ilikuja kutokea nilipokuja kuacha kazi. Nikawa sina msaada wowote, sina hela, sina nini wala. Akatokea mtu tena msamaria mwema ambaye huyo kipindi ninafanya kazi niliwahi alikuja kama kunikopa 100,000. Nilivyompa ile laki, yeye akaja kunirudishia ni kama 200,000, yani kama kaniongeza, yani nimemsaidia.
Okay.
Alivyonipa ile 200,000, mimi cha kufanya nilivyosema ngoja nikafanyeje? Niendeleze kulipia nini kodi, ndo nikaja kuanza maisha hapa sasa.
Okay.
Nikalipa hapa kodi, ndo hiyo hapo mpaka sasa hivi bado naye. Kwa hiyo kodi inaisha mwezi wa ngapi?
Huu wa pili.
Wa tatu inaisha. Kwa hiyo hapo kishaisha hiyo kodi, sina kazi, sina kitu chochote hapa nilipo, sina hata akiba 5,000 ndani, sina.
Sawa, tusifike mbali kwanza. Baada ya kuacha pale kazi, harakati za wewe kutafuta kazi sehemu nyingine zilikuwaje?
Nilikuwa naenda kila sehemu, viwandani naenda, naweza nikaambia da, umechelewa kidogo, ungewahi labda ungepata, narudi. Siku ya pili najitahidi sasa, saa 11 mimi niko nje, naweza nikaenda. Naambia ah, dada, kazi hata hamna. Narudi. Ah, naenda kwenye mama ntilie. Ah, si tulishatosha, huwezi kupata. Kwa hiyo hiyo ikawa changamoto kwangu pia. Nimehangaika sana, nimeenda viwanda karibia vingi, kila nikienda nakosa. Naenda kwenye mama ntilie nakosa. Sasa ikawa inafika stage nakaa tu ndani, najifungia mlango, nalia. Najikatia tamaa, hivi maisha mpaka lini? Si bora tu nijue. Familia huko ndo kama hivyo, ananipigia simu, mtoto anaumwa, sijui nini, hela sina, nafanyeje? Kwa hiyo maisha yangu ndo ikawa hivyo. Sasa baadaye tembea tembea zangu nikakutana na mtu mwenye simu kubwa, nikaamua niombe simu hivyo, nikakutana hiyo namba ndo nikaamua iwe hivyo. Maana maisha yangu yamekuwa magumu sana, sijui hata nani atakayenisaidia. Na kodi naisha. Mtoto kama hivi kafaulu darasa la 7, inabidi asome, hela sina ya kuanzia. Na kila siku ananipigia simu, naambia mimi sina hela. Ndugu hataki kuamini, wewe si uko mjini, unafanyeje sasa? Basi kama umechoka maisha rudi kijijini. Naambia hata kama nikirudi kijijini kuna hela. Si bora tu nitafute tu kazi. Kwa hiyo cha kuomba, mimi nilikuwa tu nataka tu anisaidie tu Watanzania wanishike mkono nipate angalau kidogo, hata kama kuna mtu ataguswa nipate hela mtaji au la nipate hata kazi. Kazi ya ndani siwezi kufanya kwa sababu mimi na familia. Watoto nao wawili. Huyu wa kwanza kama hivyo kamaliza 7, na huyu wa pili yuko darasa la pili. Na huyo wa darasa la pili naye anaendelea na shule kwa sababu yupo kwa babake, na babake naye tuna ugomvi. Anataka akae na mtoto wakati yeye hajaoa, hana mke, anataka aishi na mtoto, afu mtoto ni wa kike. Na mimi napenda sana nikae na mwanangu, lakini maisha bado. Kama atatokea mtu akunisaidia, naomba tu anisaidie Watanzania, na hali ngumu.
Sawa. Kabla hatujafika kote huko ambapo umenielezea, kwa sababu nilikuwa nasikiliza kuna baadhi ya vitu nilikuwa na vigeni ndani yako. Kuna neno ulilizungumza, ulikuwa unajifungia ndani na kulia, ikafikia hatua ukawa unatamani kujiua. Kwa nini ulikuwa unatamani kutoa uhai wako?
Kutokana na maisha tu magumu, alafu ni changamoto zinakuwa nyingi sana. Yaani unaweza kukaa ndani unakuta siku mbili nzima haujala, ila ukitoka nje mtu akikuona anasema vipi, mbona labda umejifungia tu ndani, unajizuia. Hamna, najisikia tu nini vibaya, lakini mtu unajua ndani ya moyo wako hujala una siku ya ngapi. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Saa zingine hata nguo kufua nashindwa, maji hela sina kuchotea. Unaenda labda kwenye mageti ya watu, unaenda unagonga upate tu hata kazi tu za kufua au safi. Unaenda sehemu nyingine wanataka kutumia kwa ngono.
Unaondoka hivyo. Kwa hiyo
Ulishawahi kwenda sehemu ukatakiwa kutumika kingono?
nimewahi kwenda
Ni kama sehemu ngapi?
sehemu moja ambayo waliokuwa wanataka wanitumie kingono.
Ilikuwaje?
Nilienda nilikuta tu yani kuna nyumba kubwa, nikawa nimegonga geti, akanikaribisha, nilimkuta ni mbaba mtu mzima. Nikamsalimia pale mlangoni, nikamwambia baba, mimi nina shida, kama kuna uwezekano, kama una kazi yoyote naiomba nipate tu hata hela ya kula. Akasema kazi wewe unataka kazi ya nini? Labda kimfano kazi ya nini? Nikamwambia mimi hata kufua, kudeki, labda kuosha vyombo naweza nikafanya, kwa sababu mimi mwenyewe saizi maisha sielewi. Akaniambia mbona wewe dada ni mzuri alafu ni wa kawaida tu, kwa nini ukose labda hela ya kula? Au nikamwambia changamoto tumeumbiwa sisi binadamu, wewe kama kazi ipo mimi nafanya, naomba niifanye. Yule baba akaniambia mimi hapa sina kazi yote, ukitaka twende nikakutumie kimwili, nikupe hela maana uende nyumbani kwako ikakukizi. Nikamwambia baba, kama kwa hivyo laiti kama ningekuwa napenda kutumia mwili wangu mpaka leo nadhani nisingefika, kwa sababu kila mtu angekuwa ananitumia, asinipe hela, ananitumia huyu hivi. Kwa hiyo siwezi, nikawa nimeondoka. Ilivyonikuta ile hali, nikawa sitamani tena hata kwenda kugonga kwenye mageti ya watu kuomba msaada wote, kwa sababu nilijua kabisa unaweza kaenda kwenye geti nyingine ukagonga, ukamkuta mwanaume akakuvuta, ukaingia ndani akakufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo sikuendaga tena. Kama ikitokea tu kama mtaani mtu akiniita, naenda anamfulia nguo, ananipa hela, naondoka.
Sawa.
Napata hela ya kula.
Sawa. Umemzungumzia baba mzazi mwenzie hapa, baba mtoto wako huyu wa pili. Ilikuwaje ulikutana naye? Yaani ulikutana naye vipi?
Yeye nilikutana naye daa hii, na yeye ni mtu wa nyumbani. Yule nilivyokutana naye, kwa sababu yeye nilikuwa nishaolewa na ndoa kabisa, nilikuwa naishi naye. Badala ya kuishi naye nikaona kama mambo yake yani haeleweki eleweki. Nilivyokutana naye, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ni wa kawaida, lakini baadaye nikaja nikagundua sio, ni anavuta, anakunywa, kwa hiyo anakuwa mgomvi mgomvi. Kwa hiyo ikaendaenda hivyo, mimi nikamvumilia kama miaka 3. Ikaenda
Na alishawahi kunyanyua mkono wake kukupiga akiwa kwenye hali hizo?
sana, kanipiga sana mpaka siku nyingine anatoa vitu anatupia nje. Kwa hiyo nikawa ile hali nimeivumilia, nikawa nimechoka. Siku hiyo niliondoka mchana kweupe, nimebeba begi na nguo na mwanangu mgongoni, kaondoka. Sikurudigi tena. Kwa hiyo nilivyokuwa nakaa naye huyu mtoto, baadaye akaja. Yaani akaja kama kiupendo fulani. Mzazi mwenzangu, mimi nimekuja, naomba huyo mtoto leo akae kwangu, na wewe ukimhitaji utafanyaje? Utakuja kumchukua. Mimi nikasema mbona kaja kiupole hivi na yeye hayuko hivyo? Nikasema sio mbaya, kwa sababu alikuja na ndugu yake.
Okay.
Na mimi nikampa mtoto kwa ajili ya ndugu yake. Akamchukua akaondoka naye. Ile kuondoka naye akaenda naye nyumbani kwake, kwa sababu yeye kuna sehemu kajenga ndo anapoishi. Akaondoka naye akaenda naye. Sasa mimi nimekaa na mimi nilikuwa siwezi kukaa mbali na mwanangu hata kidogo. Basi nikasema siku ilikuwa siku ya Ijumaa, kwa sababu alikuwa anasoma chekechea. Ngoja nimfuate, na hamu ya mwanangu, ngoja nifanyeje? Nimfuate niende nikamchukue. Nilivyokuja kule nilichokikuta siwezi kuhadisia kwa kweli.
Ulikuta nini? Kwa ufupi tu. Ni kipi ambacho ulikikuta?
Nimekuja pale, yani tumesalimiana vizuri, tumeongelea swala la mtoto vizuri. Mwisho wa siku yani akawa kama amepandwa na hasira fulani, akanikamata akanipiga sana, yani akawa ananipiga usoni, usoni, kichwani na huku masikioni, na mpaka hata sasa hivi masikio muda mwingine siwezi kuongea na simu, sisikii vizuri. Na hata huku usoni alinipiga sana, kwa muda mwingine najisikia kama kizunguzungu fulani. Sasa nikavumilia tu ile hali.
Sababu ya yeye kukupiga ilikuwa ni nini?
Kwa nini nimeenda nyumbani kwake kumchukua mtoto na yeye hataki mimi mtoto nimchukue?
Na ulichukua hatua gani baada ya kushika hatua ya kukupiga wewe?
Nilivyotoka pale mimi nikaja nikaenda kwa ndugu yangu moja nikamhadisia, akasema sasa itakuwaje kama unaenda kumchukua mtoto alafu mwenzio anakupiga? Nikasema sasa mimi sijui, kwa sababu kama ningekuwa na mkubwa wangu angeniongoza kwamba kuna 1 2 3 mtoto nampateje 1 2 3. Alichokifanya sasa yeye amenipiga ile siku ya kwanza, siku ya pili, alafu mtoto alikuwa na miaka kama 4, aliondoka naye, alienda naye mkoani bila mimi kujua. Akaondoka naye. Alivyoondoka naye, mimi napigiwa simu na ndugu yangu kule nyumbani, mama ambaye alikuwa hajamuona. We, mbona tumemwona mtoto yuko huku, yukaja na nani? Nikamwambia mtoto gani? Sio wa kwako wewe, wa kike. Nikasema hapana, mimi sijui, mbona mtoto yupo huku kwa babaka. Akasema he, Mwenzio kaja naye mtoto huku. Nikasema Mungu wangu. Kwa kweli nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa sana. Alafu mtoto alikuwa mdogo. Akawa ameenda naye kule yule mtoto, nasikia alivyoenda huko akampelekea nani? Shangazi yake sasa. Yeye ni dada yake. Akampa yule mtoto. Kamlelea yule mtoto, kamlelea. Mimi nikawa nafuatilia watu wakasema, kwa vile kule wewe kuna mamako, kuna baadhi ya ndugu zake nao wapo na wewe pia si unao. Akasema ndio, kama sawa ni wapo, lakini maisha ya kijijini kama kijijini tuna kila mtu anaangalia familia zake. Mimi hiyo familia yangu inaishi vipi? Akasema hamna, wewe acha kwanza. Sasa amefika kule yule mtoto, yani baba mtu sasa. Na yeye alikaa kwanza kule zaidi ya miezi. Kila nikijaribu kupiga simu yake hapatikani. Kumbe simu yake kafanyaje? Kaizima. Nikamtafuta dada yake sasa. Nikampata kwa sababu namba kuna ndugu yangu alikuwa naye, nikamwambia naomba uende sehemu fulani. Nataka nihakikishe je mtoto yupo kweli huko? Na kweli akaenda akachukua ile namba akanipa, akanitumia mimi, nikapiga nika nani kweli ikawa inaita. Akapokea yule wifi, nikamuuliza wifi kuna mtoto huko? Akasema yeye yupo. Mbona hata huyo mzazi mwenzio yupo huko? Nikasema basi yeye huku mtoto katoroka naye. Akasema, nikamwambia kama mtoto katoroka naye na kama amekuja huko kwa nini nyie msinge mhoji na huyo mtoto ni mdogo? Kwa sababu yeye kaja tu huko kamchukua mtoto kaondoka naye bila mimi kujua. Nifanyeje? Wao walichokifanya, kwani huyo mtoto unaye huyu peke yake? Kwani si wengine mwingine si yupo? Mchukue huyu mtoto wako mkubwa ambaye kiume ukae naye kama unamtaka huyu. Alijibu yeye shangazi yake. Nikasema basi kama hivyo haina shida. Mimi nikakaa nimekaa tu. Ikaendaenda mwisho wa siku nikasema yani naweza nikakaa muda mwingine namfikiria mwanangu hivi anaishi vipi, afu kiangalia yule mtoto ni bado mdogo. Nikaa nawaza sana, nawaza sana. Ndio mpaka hata chanzo cha kuisha mwili wangu na mimi sikuwepo hivi, mimi nilikuwa mnene. Kutokana na kumwazia sana mtoto na maisha kama hivyo yanaenda yani yanakuwa ovyo ovyo. Kila siku nazidi kuzoefika tu.
Okay, sawa Dasemeni, mimi natamani nikuulize hiki. Unahisi mzazi mwenzio anaweza akafanya kitu kibaya kwa mtoto ambaye mmezaa wewe na yeye?
Inawezekana, mbona tunaona wengi tu sasa hivi watoto wao wanaingilia kimwili. Sasa na mimi na wasiwasi kwa sababu ule ni mtoto alafu ni mdogo. Siwezi jua kwa sababu yeye hana mke. Laiti kama angekuwa na mke hapo ningesema tu si ana mke, mwache tu afanyeje akae naye. Sasa wanalala chumba kimoja, mtoto wa kike na yeye ana mtoto tena wa kiume na yeye baba. Na wasiwasi kwa kweli, kwa sababu hapo tu juzi naye nilimpigia simu, hapokei simu yangu, hata message nikituma hajibu.
Hujawahi kuzungumza naye since the time ambao amemchukua mtoto hapa kwako? Na wala kumuona mwanao hujawahi?
Yeye nimemuona kwa sababu kuna siku kuna mtu kaniletea. Nimekaa naye kama siku ngapi hivi. Yeye huyo mtoto alimchukua, yani alimchukua kwa babake, akawa anakaa naye. Kwa hiyo akafanya kama amemuiba hivi. Kaniletea alafu akamrudisha.
Okay.
Alivyomrudisha mimi nikampigia simu. Kuna siku alikuwa anapatikana kwenye simu. Nikamwambia bwana, mtoto sikarudi kutoka mkoani. Kama karudi na sasa hivi si kidogo mtoto darasa la pili ni mkubwa. Kwa hiyo nafanyaje, nataka ni japo na maisha magumu, namuomba mtoto nikae naye mwenyewe kwa sababu ni mtoto wa kike, haiwezekani kukaa na baba. Ananiambia sasa, kama unataka ufe njoo mfate mtoto.
Kama
Unataka ufe mfate mtoto. Yaani nitakupiga mpaka nikuue.
huyo mzazi mwenzio ndo anakwambia.
Ndio. Sijajua lengo lake ni nini. Na hata mimi mwenyewe naogopa kwenda.
Na baada ya yeye kusema hiyo kauli, ulienda labda ustawi wa jamii kwa ajili ya kulilia haki yako kukaa na mtoto wako?
Sijaenda sehemu yoyote kutokana na uchumi. Sina hela kusema labda nianze, kwa sababu unavyoenda kuchukua barua mpaka uende na hela. Uende ukachukue barua uende huko kwenye ustawi wa jamii, sina.
Au unaweza ukaenda ustawi wa jamii bila kupitia serikali yoyote ile, bila kupitia serikali za mitaa. Unaweza ukaenda pale polisi ukaomba kuonana na ustawi wa jamii ukawaelezea vizuri tu.
Sijaenda.
Hujapata nafasi ya kwenda.
Sijapata.
Na unahisi ni kipi ambacho kinakukwamisha ikiwa mzazi mwenzio tayari ameshakutishia vitisho kama hivyo, huna nafasi ya kuonana na binti yako, unahisi ni kipi kinakukwamisha zaidi?
Kwa mimi najua kama nitatoa mguu wangu kwenda kule kumfuata mtoto, labda niende na mtu, sio mwenyewe peke yangu. Kwa sababu kuna siku nimewahi kwenda na nikapigwa sana, nilivimbishwa sura nzima.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo bila mtu siwezi kwenda kwa kweli.
Kwa hiyo huyu mwanaume wa pili mlioana ni ndoa kabisa. Na wazazi wanamjua na wewe wazazi wako wazazi wake wanakujua.
Ndoa lakini ndio.
Na sababu ya kuachana ilikuwa ni kipigo tu, ulichoka kupigwa.
Kipigo nilichoka, nilivumilia afu nikaa Nimeshindwa.
Okay. Semeni, umezungumzia kuhusiana na maisha yako yalivyokuwa magumu. Sasa kwa kipindi kile ulichoacha kazi, tunatamani kufahamu kwa sasa hivi unaendesha vipi maisha yako, unakula vipi, hapa unapokaa kuna umeme, unatakiwa ulipe hela umeme, yani maisha yako kwa ujumla yote unaendesha vipi?
Kiukweli maisha yangu ni magumu. Naweza nikakaa hata siku mbili sijala. Ni rafiki tu ambaye wa chumba kinachofuata anaweza akaja akanipa chakula nikala hivyo. Kwa hiyo hata mambo ya umeme inaweza kapita hata miezi miwili mimi sijatoa hela umeme. Kwa natoa tu wenzangu, mimi naambia jamani mimi sina hela, sina hela, ila nitakapokuwa naye nitatoa hivyo. Kwa hiyo na hata wao wananivumilia.
Okay. Sawa sawa. Hawajawahi kushtaki labda kwa baba mwenye nyumba kuhusiana na kitu ambacho unachokifanya kuto kulipa pesa ya nini kwa wakati?
Hapana. Tunaishi vizuri.
Okay.
Mtu anacho anatoa, hana anasema tu mapema, bwana mimi sina, nivumilieni labda wiki fulani. Kwa mimi nikipata vikazi huko kama hivyo naenda nafua napata natoa.
Okay.
Natoa kidogo kidogo inachobaki hivyo.
Sasa. Na huwa unapika kwa ajili ya kula na nini ukipata hicho kidogo chochote na
Nikipata huwa napenda kupika nyumbani. Hata nikipata 5,000 naweza nikaenda dukani nikanunua unga wangu, nikaweka ndani nikapika nikala. Siku zinaenda.
Sasa. Nakumbuka ulimzungumzia mzazi mwenzio, yule baba wa mtoto wa kwanza. Ni takriban miaka mingapi sasa hivi tangu alipokuwa anakuja mnaonana, mimba akajua kuwa ana mimba na nini? Ni miaka mingapi mmeacha kuonana?
Na miaka mingi sana, na hata kama nikimuona sasa hivi siwezi kumkumbuka kwa sababu muda nishamsahau kila kitu.
Kwa nini?
Kwa sababu kipindi kile tumekutana tulikuwa wote mkoani.
Okay.
Na sasa hivi yeye yuko huko lakini sijui ni wapi. Kuna kipindi fulani mwanzo kabisa nilisikia kabisa ana mke, lakini sikuwahi kusikia tena lolote. Kwa sababu hata huyo mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye alikuwaga ni rafiki yake wa karibu, alinipa hata namba na ile namba akawa amebadilisha kabisa alivyoona kwamba mimi najua. Kwa hiyo akawa amebadilisha kabisa, yani hataki mawasiliano yoyote.
Sawa, kipindi ambacho wewe ulikuwa na mimba hakupata labda muda wa kukuchukua kupeleka kwa familia yake, kukutambulisha ili wajue kwamba huku pia ana familia ama?
Yeye baba alifariki na mama yake pia alifariki. Kwa hiyo alikuwa anakaa tu na shangazi yake, sikubahatika kwenda, ila aliniambiaga tu hivyo.
Okay.
Anaishi tu na hivyo ndugu yake. Kwa hiyo na yeye aliondokaga kipindi hicho akaja na yeye huko. Kwa hiyo tumeshapoteana kabisa, hatuna mawasiliano yoyote.
Okay.
Kwa hiyo yule mtoto nimemlea tu mwenyewe na bibi yake huko mkoani, basi yupo.
Okay. Sawa sawa. Sawa, sasa mimi nilikuwa natamani kufahamu kitu kimoja. Ni kipi ambacho unatamani Watanzania wakusaidie?
Mimi nilikuwa naomba msaada, yani kama kuna mtu ataguswa. Nilikuwa naomba yani kama mtu mwenye kazi anitafute anipe, au kama kuna mtu ana hela naomba anitumie, kwa sababu hata maisha yangu sasa hivi yako vibaya sana. Kwa sababu anaongea vitu vingi rohoni na anaisha kwa mambo mengi, kutokula hela, na nilikuwa nishazoea kushika hela. Kwa hiyo ninavyopitia maisha magumu, ushiki chochote, unakuwa kama akili inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisaidie. Kwanza mwanangu wa kwanza kafaulu darasa la 7. Sina uwezo wa kumpeleka shule kafaulu. Sina hela, sina kipato chochote. Naomba wanisaidie kwa huyo mtoto. Na kingine, kama kuna tokea kama kuna kazi wanipe, kama kuna mtaji wowote wanipe niendeshe maisha yangu mimi na familia zangu. Na huyu mwanangu wa pili nilikuwa nataka niishi naye mwenyewe hata kama sina maisha mazuri. Niishi naye tu mwenyewe, aache kukaa kwa babake. Yule mtoto wa kike naogopa baadaye kinaweza kikamtokea kitu afu akaniambia mamake si ulikuwepo, mbona mtoto kuna hivi na hivi. Sijapenda imtokee hivi mwanangu. Kwa hiyo napenda nisaidie kwa mwanangu wa kwanza kwenye masomo na mimi mwenyewe kipato na maisha. Kwa hiyo kama kuna mtu kaguswa naomba tu anisaidie kwenye kupata chochote kitu.
Sawa, ikitokea mtu anatamani kukusaidia, anatamani kukujua unapoishi, unaweza kumwelekeza mtu unapoishi kupitia hii interview, lakini pia tunatamani tusikie namba yako
Nitawaelekeza, watakuja hata nyumbani.
sasa hivi. Sasa tuwaelekeze hapa kwamba anatamani kuja kukuona Semeni, kuona sehemu ambayo unaishi ili wajue wanakusaidiaje.
Nitawatajia namba tu. Nitawapa namba, kwa hiyo kama mtu atanihitaji labda kuja apaone ninapoishi atakuja hivyo. Sina kinyongo na mtu, napenda niongee na kila mtu vizuri.
Sawa, namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu Airtel kuna 06 86 31 72 99. Hiyo ndo namba yangu.
Hiyo ya Airtel. Sawa.
Muda wote wakipiga wananipata.
Na sawa. Na baada ya kusema hiyo ya Airtel, ina maana kuna namba nyingine mbili.
Hiyo nyingine siitumiagi, ni hiyo ya Airtel naipenda kuitumia.
Sawa. Na ikitokea mtu anataka kuwasiliana na wewe, atawasiliana nawe kupitia namba hiyo.
Hiyo hiyo. Namba hiyo hiyo.
Irudie tena mara ya pili.
06 86 31 72 99.
Jamani, mkitamani kuwasiliana na dada yetu semeni kwa ajili ya kumsaidia kwenye moja na mbili, kwa ajili ya kumsimamia kwenye maisha yake ili angalau naye afike sehemu fulani. Namba ndio hiyo kaitaja. Mnaweza mkamcheki kupitia namba hiyo na mkazungumza naye, mkajua mnamsaidia vipi, tunamshika mkono vipi Mtanzania mwenzetu kwa ajili ya kufika sehemu ambayo anatamani kufika. Lakini pia naomba niseme hili kwa ndugu zetu wa baba au wanaume. Kiukweli kuna stori nyingi ambazo nakutana nazo za wanawake kutelekezwa, na inafikia hatua mnatufanya sisi wengine ambao tunatamani kuingia kwenye ndoa tuwe tuna sita. Amani, muwe mnatuliaga na mnalea watoto wenu vizuri, angalau tu muwe mnaepusha zile laana nyingine ambazo hazina muhimu kwenye maisha yetu. Mimi naitwa Leni, na usisahau kama unatamani kutangaza biashara yako na sisi, lakini pia kama unatamani kushare story ambayo